Wagonjwa katika kaunti ya Machakos huenda wakose huduma za matibabu baada ya madaktari na matabibu kutangaza kuwa wataandaa mgomo wao Jumatano. Wahudumu hao wa afya walikuwa wametoa ilani ya wiki 2 katika kaunti kuitaka kuiangazia baadhi ya matakwa yao ambao wamekuwa wakiyafuatilia kwa miaka 2 sasa. Wanataka wataalamu kutoka ngazi zote kupelekwa wanakohitajika kufanya kazi na kupandishwa vyeo mbali na kutoa utaratibu wa kurejea kazini. Kadhalika wanataka wahudumu wote wa afya kupata bima kamilifu kabla ya kufutilia mbali mfumo wa NHIF hadi SHIF.
Ya maundu aya nundu ona amwe maitu kindu kimwe kila.
We have always engaged with them. We have always called them to the table. We have always laid the issues bare. We have always discussed what should be discussed with them. And we have always arrived at some level of agreement. Now, by proceeding to call a press conference on a matter whose time period has not elapsed is seriously not in very good faith.
I wish to work on promotions, and that needs to be done immediately. That is promotion. We need to work on promotion in the next few months. And we have said we are going to look at all cadres. There are people who have worked in Machakos County, even they were in the council, and they have never been promoted. We are going to be a fair government.